Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Tunasoma Ezekieli sura ya 16 mpaka sura ya 17. Ni nini ambacho tunajifunza siku ya leo? Usije ukamsahau Mungu. Ukifika hatua ambayo maisha yako yana utoshelevu, hauna dhiki, hauna tabu, endelea kunyenyekea mbele za Mungu. Acha kiburi. Kumbuka alipokutoa. Mpaka umefika hapo ni neema yake imekuwezesha. Sio kwa ujanja wako, sio kwa akili zako. Watu wengi huwa wanamsahau Mungu. Wakifika mahali pakula na kunywa, wanasahau Mungu alikowatoa. Mtu anaanza kuwa bize, hana muda tena wa ibada, yupo bize na biashara, hana muda tena wa kusoma neno, anasema amechoka na kazi. Usifike hiyo hatua. Kumbuka Mungu alipokutoa. Endelea kumpa Mungu nafasi ya kwanza siku zote. Ndio maana watu wengi Mungu anawaacha wawe tu na maisha ya kawaida, kwa sababu anajua huyu kwa akili zake nikimuinua akafanikiwa ataniacha, atanisahau, na mimi sitaki kumpoteza, ninampenda sana. Kwa hiyo unaweza kukuta maisha yako yapo vile vile kwa sababu Mungu hataki kukupoteza. Anaujua vyema moyo wako. Wewe ambaye ukipata 100,000 haulali nyumbani na familia yako, unalala baa, usitegemee kwamba Mungu atakuja kukuinua katika viwango vya juu, kwa sababu hiyo hela kidogo tu inakuzuzua. Akikupa hela nyingi, si utachanganyikiwa kabisa, upotee duniani. Na ndio maana ni vizuri sana Mungu anapokufanikisha, endelea kumuomba akupe hekima. Bila hekima ya Mungu utaishia pabaya. Maombi ya siku ya leo, mwambie Baba yangu wa mbinguni, asante kwa neno lako. Ninaomba Roho wako Mtakatifu aniongoze siku zote za maisha yangu. Amen. Nikutakie siku njema, tukutane kesho.